Uhali gani mtazamaji wa Top Plus TV, na hii ni Top Plus Machweo inayokuletea habari za kitaifa na kimataifa, na langu jina ni Zawadi Ramadhan. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuna umuhimu wa taifa kuongeza wataalamu wenye uwezo wa hali ya juu ili kuongeza ufanisi katika kukabiliana na magonjwa ya figo hapa nchini. Dr. Mwinyi ametoa rai hiyo katika kongamano la 8 la chama cha wataalamu wa magonjwa ya figo lililofanyika katika hoteli ya Verde Mtoni, mkoa wa Mjini Magharibi. Tupate taarifa kamili.
Ya madaktari bingwa wabobezi 7 katika fani za magonjwa ya figo, yani nephrologist, waliopatiwa ufadhili na chama cha wataalamu wa figo duniani, yani International Society of Nephrology, ambao wamesomea nchini India, Norway na Afrika ya Kusini. Kwa hakika hilo ni jambo kubwa na la kupongezwa katika jitihada za kukabiliana na magonjwa ya figo nchini. Kadhalika na kupongezeni kwa hatua za chama chenu kusaidia uanzishwaji wa mafunzo ya shahada ya uzamivu, yani PhD, ya fani ya uuguzi wa magonjwa ya figo yanayotolewa na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS. Taarifa njema zaidi ni kwamba tayari mwaka huu matunda yameanza kupatikana baada ya wataalamu 10 kuhitimu masomo yao. Wito wangu kwa Wizara ya Afya Zanzibar, waangalie uwezekano wa wauguzi wetu wenye sifa kuweza kujiunga na masomo haya ili na sisi tuongeze wataalamu wetu. Kumekuwa na ongezeko kubwa la vituo vya kutoa huduma za kusafisha damu, yani hemodialysis, kwa wagonjwa wenye kuhitaji huduma hiyo bara na visiwani. Hapa Zanzibar, huduma za kusafisha damu kama tulivyoelezwa zinatolewa bure kwa wagonjwa wenye matatizo hayo. Aidha, hivi karibuni tumesogeza huduma hizi katika kisiwa cha Pemba ili ziweze kupatikana huko pia na kuondoa tatizo la wagonjwa wenye matatizo ya figo kulazimika kufuata huduma hizo hapa.
Naye waziri wa afya Nasr Ahmed Mazrui alisema wizara hiyo imeweka kipaumbele katika kusomesha wataalamu wa kada muhimu zenye upungufu mkubwa wa wataalamu wakiwemo madaktari na wauguzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa Zanzibar tuna madaktari bingwa maradhi ya figo wanne, watatu kutoka Mnazi Mmoja na mmoja kutoka hospitali ya binafsi. Wizara ya Afya Zanzibar imefanikiwa kusomesha muuguzi mmoja tu mwaka huu katika fani ya muuguzi mbobezi katika huduma za figo. Kwa Zanzibar itakuwa ni muuguzi wa kwanza kusomea fani hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia sasa Wizara ya Afya tumejikita katika kuandaa zile kada muhimu tunazozihitajia. Kipindi kirefu walikuwa watu wana apply wenyewe wanakwenda kusoma, tunawalipia, lakini kuna kada nyingine zina ukosefu mkubwa wa madaktari bingwa na manasi wabobezi. Kwa sasa tutaweka priorities ambao watu, na itakuwa very transparent, mtu atachagua wapi kwenda, lakini tunataka kuona kwamba tuna direct zile kada adimu ambazo zina ukosefu mkubwa wa madaktari na manasi wabobezi.
Mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa magonjwa ya figo Tanzania Dr. Onesmo Kisanga alisema kuna magonjwa kadhaa yanayochangia maradhi ya figo ikiwemo kifafa cha mimba, maambukizi yatokanayo na malaria, kuumwa na nyoka pamoja na matumizi ya dawa yasiyozingatia ushauri wa daktari. Pate taarifa zaidi.
Chama chetu cha wataalamu wa figo NESOT, Nephrology Society of Tanzania, kilianzishwa mwaka 2012 na leo hii tunatimiza miaka 10, na tumejiwekea utaratibu wa kuadhimisha makongamano ya kitaalam kila mwaka yakiwa na lengo la kujenga uwezo wetu wa kitaaluma ili kuboresha utoaji huduma za afya ya figo nchini. Katika kufanikisha azma hii, huwa tunawaalika wataalamu wenzetu wa nchi mbalimbali duniani.
Na tukiachana na taarifa ya huko Zanzibar, na sasa tuelekee Dodoma.
Naibu Waziri wa Uchukuzi Atupele Mwakibete amesema kuwa mwezi wa pili mwaka 2023 safari za treni ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zitaanza. Tupate taarifa kamili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nichukue fursa hii kukushukuru sana tena sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Profesa Mbarawa ambaye leo alistahiki awepo hapa lakini yupo kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais mkoani Arusha. Na kama ambavyo umesikia taarifa yetu ya utendaji kazi wa shirika letu la reli nchini kwamba hadi sasa kati ya kilomita 1596 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza zote zina wakandarasi, zote vipande vyote vina wakandarasi na hakuna mkandarasi hata mmoja anaidai serikali. Wote wamelipwa kutokana na kazi waliokwisha kufanya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Zaidi ya shilingi takribani trilioni 7 zimekwisha tolewa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na miradi hii umesikia hapa ni takribani ya trilioni 16.699 ambayo sasa na trilioni 16.67. Tumeingia mikataba na wakandarasi, ni fedha nyingi tena sana. Kwa maana hiyo sina hakika kama kuna mradi mkubwa wa kielelezo katika nchi yetu wenye thamani kubwa sana kama SGR. Lazima tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilitegemea wafanyakazi mshukuru sana kwa sababu na ninyi ni sehemu ya mafanikio haya, si ndio? Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi ambao umetupa dhamana katika wizara hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutaangusha, tutaendelea kusimamia usiku na mchana ili miradi hii iweze kukamilika kwa wakati. Lakini kipekee nikupongeze sana na wewe, maana umekuwa ukitoa maelekezo mengi katika wizara na sisi tumekuwa tukiyasimamia. Na hivi karibuni tulikuona ulienda hadi kule Korea Kusini, mabehewa tayari yameshaingia nchini, na kwa maana hiyo huu ni mwanzo wa mabehewa na vichwa vingine ili kazi ianze. Na tulishahidi pale bungeni katika maswali ya waheshimiwa wabunge kwamba kuanzia mwezi wa 11, wa 12 na wa kwanza tutafanya majaribio, na mwezi wa pili tunaanza kazi maalum kwa maana ya treni ya kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kilomita 300. Na hii chini ya uongozi wetu, viongozi wetu, nina hakika tutalifanya.
Na tukiachana na taarifa ya huko Dodoma, na sasa tuelekee Handeni Tanga. Mtu mmoja afariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa katika ajali ya pikipiki iliyotokea eneo la Msasa wilayani Handeni mkoani Tanga. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 kasoro za asubuhi, ambapo moja ya pikipiki iliyobeba familia moja ambao ni baba, mama na mtoto wa miaka 3. Shuhuda wa ajali hiyo anaeleza.
Sikia watu wanapiga kelele, kasogea pale, tukaona kweli watu wameanguka, pikipiki mbili zote ziko chini na abiria wao wote wako chini. Kufika pale tunakuta abiria mmoja ameshakuwa marehemu muda ule ule, ambaye ni Kandi maarufu, Kandi Maefulo amefariki, ambaye ni mkazi wa pale pale Msasa. Amefariki na ana mjukuu wake anaitwa Sakina, naye mguu wake pale tukamwangalia, naye kaumia, mguu umevunjika pale pale. Tukafanya utaratibu wa kuwapeleka hospitali haraka, lakini yule aliyokufa ilibidi tuwaite polisi, na polisi hawakukaa muda mrefu, dakika ngapi tu wameshafika, wakambeba marehemu na kupeleka mwili wa marehemu mochwari.
Naye mganga wa zamu wa hospitali ya mji wa Handeni Edward Mhina amekiri kupokea mwili mmoja wa marehemu, na kuhusu majeruhi anasema.
Kwa majeruhi wanne ambao ni wanawake wawili pamoja na mtoto mmoja wa kike pamoja na mwanaume mmoja. Na pia tumepokea na mwanamama mmoja ambaye amefariki na mwili wake umehifadhiwa mochwari. Kwa majeruhi watatu wameumia majeraha ya kawaida tu ya juu juu, lakini kwa mmoja ambaye ni mama ambaye ana miaka kati ya 40 hadi 50, yeye amevunjika mguu wa kulia.
Vile vile mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkumbati amesisitiza suala la kuvaa kofia ngumu kwa abiria wakiwa kwenye usafiri wa pikipiki.
Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa waendesha bodaboda wote kuchukua tahadhari hasa ya kuvaa helmet, kwa maana kama wangekuwa wamevaa helmet pengine madhara yasingekuwa makubwa kama ambavyo yametokea. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba wenzetu wa jeshi la polisi kutusaidia kwa hali na mali, kwa kadri ambavyo watu wanabebana mishikaki, inawezekana pengine ingekuwa ni mtu mmoja, basi madhara yasingekuwa makubwa sana.
Namna taarifa hiyo ya kusikitisha kutoka Handeni, Tanga inayotamatishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Na mtazamaji wa Top Plus TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Freedom Dixon.
Katika habari za kimataifa, tuanzie huko nchini Uganda. Nchini Uganda, Wizara ya Afya inasema kwa kipindi cha wiki mbili zilizopita, maambukizi ya virusi vya Ebola yameanza kupungua, huku baadhi ya wilaya zikikosa kuripoti kisa chochote. Wakati huu wahudumu wa afya wanaoshughulika na maambukizi hayo wakitishia kugoma. Tangu mlipuko wa Ebola nchini Uganda mwezi Septemba, jumla ya kesi 141 zimethibitishwa na vifo 55 kurekodiwa. Mwezi uliopita maambukizi mengi yalitokea, lakini kulingana na waziri wa afya Dr. Janet Ruth Aceng, hali hii imebadilika. Kwa upande mwingine, wahudumu wa afya wanaoshughulikia wagonjwa wa Ebola wanatishia kugoma. Dr. Herbert Luswata ni katibu mkuu katika chama chao na amenukuliwa akisema kuwa wamekuwa wakifanya kazi kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa na hawajapokea marupurupu yao ya kufanya kazi kwa hali ya hatari kubwa. Kwa hiyo walikuwa na kikao na wakaamua kwamba ikiwa hawatapata malipo hawatoripoti kazini. Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa siku ya Alhamis limeanzisha uchunguzi wa kimataifa kuhusu ukandamizaji wa umwagaji damu dhidi ya maandamano yanayoendelea nchini Iran ili kukusanya ushahidi unaowezekana kuwafungulia mashtaka waliohusika. Azimio lililowasilishwa na Ujerumani na Iceland limepitishwa kwa kura 25 za ndio, kura 6 za hapana na kura 16 ambazo hazikutoa msimamo wowote katika mkutano wa dharura wa Baraza la Haki za Kibinadamu huko Geneva. Mkutano huo ulioombwa na Ujerumani na Iceland na kuungwa mkono na zaidi ya nchi 50 unafuatia miezi miwili ya maandamano nchini Iran yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini, msichana wa Kikurdi mwenye umri wa miaka 22. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amelitaka baraza hilo kupaza sauti kuhusu ukandamizaji mbaya dhidi ya wanaandamanaji nchini Iran. Kwa mujibu wa kundi la kutetea haki za kibinadamu la Iran lenye makao yake nchini Norway, zaidi ya watu 400 wameuawa kote nchini Iran wakati wa ukandamizaji kwenye vurugu za maandamano. Umoja wa Mataifa unasema maelfu ya waandamanaji wa amani wakiwemo wanawake, watoto na waandishi wa habari pia.
Naam, shukrani sana kwako Freedom Dickson kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo sina la ziada. Tukutane siku nyingine na wakati kama wa leo, na bila kusahau katika kingamuzi cha Azam TV tunapatikana other channel, channel namba 7. Kingamuzi cha Star Times tunapatikana nambari 116. Lakini pia kingamuzi cha Continental tunapatikana nambari 29 na Zanzibar tunapatikana Zmox. Vile vile katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube at Top Plus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan. Kwa heri.